Wama zala hadithuna haula tafsir al-Qur'anul Karim, na bado tunaendelea kutupia macho juu ya tafsiri ya Qur'ani tukufu ambayo tunasoma katika Suratun Al-Baqara, na aya ambayo tuliyoishia inasema innal ladhina kafaru sawaun alaihim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Na leo tunaendelea katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kuwazungumzia wacha Mungu pamoja na sifa zao katika aya tatu. Wacha Mungu pamoja na waaminio katika aya tatu. Lakini pia akaja kuwazungumzia makafiri katika aya mbili. Ya kwanza ni innal ladhina kafaru sawaun alaihim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, kwamba hakika wale ambao waliomkufuru na kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapinga juu ya uwepo wake na uwezo wake, lakini pia wakapinga kwamba kitabu cha Qur'ani, haya maneno siyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wakapinga juu ya unabii na utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliomkufuru, sawaun alaihim, ni sawasawa kwao, aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, ukiwaonya, ukiwahofisha na ukiwabashiria bishara zilizokuwa njema juu ya yale watakayolipwa ikiwa wataamini, na wakakataa kuamini, fahum la yu'minun, basi wao hawatokuamini na wala hawatoamini yale ambayo wewe unawalingania. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hao ambao ni makafiri, ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hawakuamini Qur'ani kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na wala hawakuamini juu ya unabii wako wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema khatama Allahu ala qulubihim, tayari amekwisha piga mihuri katika nyoyo zao, wa ala sam'ihim, pamoja na masikio yao, wa ala absarihim ghishawa, na katika macho yao akaweka vifuniko na uzio wasiweze kuona lolote au kitu chochote, baada tu ya kuwa tayari wamekwisha hukumiwa kwamba wao ni makafiri. Lakini kubwa zaidi, walahum adhabun adhim, Na wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama watakuwa na adhabu kubwa na kali mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii au katika aya hizi mbili anazungumzia juu ya makafiri ambao ni kundi maalum.